Kwanza tunachoshukuru sisi sehemu mbili mechi ya jana, kwanza wameturudisha kwenye mchezo.
Ni advantage hiyo tayari.
Kanuni ya mpira yani wameturudisha kwenye mchezo. Sasa sisi tulikuwa tayari tushapoteana, hata kama wachezaji bado wanaendelea kuwa na stiki. Sawa, yani tunategemea wataenda kujituma, yani kama tunaenda kusimama stiki itazidi. Si ushaelewa? Kwa sababu mechi zilivyopangwa Santana za Yanga Afrika, kama mtu unatoka kwenda kuilaumu timu, kama mtu unaenda kumlaumu mchezaji, basi wewe mwana Yanga huna akili timamu. Santana, mimi nataka nikuambie, mimi ni influencer wa Yanga Afrika. Yanga wana karibuni mwezi mmoja hawajafika kambini kwao Avic.
Yaani hawapajui kabisa.
Hawapajui Avic ilivyo. Maana tilipu mchanga tilipu kokoto, tilipu mchanga tilipu kokoto.
Naweza kaota Kumenyesha mvua kunaweza kawa kumevuja, lakini hawajui.
Umeelewa? Sijui haujui. Pili, kuna mashabiki wa Yanga unaenda kumsema mwalimu. Mimi sio wakatalii, ila waje na namba za kwenda kumsema mwalimu. Sehemu gani unaenda kumtaja mwalimu hafai? Santana, Yanga inapata siku moja, siku ya pili mechi. Mwalimu anaenda kukaa muda gani na wachezaji mazoezini? Mwalimu anaenda kufuta makosa ya mechi hii sehemu gani, na kati muda wa mazoezi na wachezaji hapati? Unaenda kumsema mwalimu hafai. Kuna kitu kimetengenezwa, ila baadhi ya mashabiki wa Yanga akili zao finyu, hawaelewi. Yanga kapangiwa mechi zingine hazifiki masaa 72 za kanuni ya FIFA, hazifiki. Kwa mfano Yanga baada ya kutoka kucheza mechi na Azam anaenda kucheza mechi na TRA. Yanga amecheza masaa 58.
68.
58 Santana na 20,000 kama Yanga kacheza masaa 68.
Nasoro, si tulihesabu siku ile?
Tuhesabu. Mechi imeanza saa 2:30 imeenda kuisha saa 4.
Iliisha siku sana na dakika 20 hivi na
Tufanye saa 4 kamili, tuache hiyo dakika 20. Tufanye saa 4 kamili. Anza kuhesabu kuanzia saa 4 kamili mpaka unaenda kupata muda wa mchezo kama utapata masaa 74, 72.
68.
Ukianzia kwenye saa 4 haupati. Haupati. Ndio bodi ya ligi peke yake duniani inaenda kuichezesha timu ambaye masaa 72 haijafika. Cha kushangaza na kujua kama hii ni mipango. Msemaji wa bodi ya ligi anatoka anasemaje ratiba imebana. Mimi nataka nikuulize Santana, kwa hiyo ratiba imebana kwa Yanga, kwa wengine haijabana?
Azam pia.
Azamu kacheza masaa 72 yamepita. Azamu kacheza, subiri basi.
Mbona Singida na lalamika?
Azamu kacheza jana. Ukitoa mechi alivyocheza na Yanga mpaka jana masaa 72 yamepita.
Mbona Singida ulalamika?
Singida kacheza lini? Singida anasubiri. Singida kacheza lini? Baki tubaki. Nisabia mechi za Singida alicheza baki.
Ametoka na Simba, ametoka na Mbeya.
Mimi nakuhesabia na Yanga. Subiri basi. Subiri basi. Mimi nakuhesabia game za Yanga. Yanga alipomaliza klabu bingwa, alivyotolewa tu klabu bingwa, alikaa siku hizi mbili, Yanga alienda kucheza mechi.
Mbili.
Baada ya kucheza mechi alikaa siku ya kwanza, ya pili Yanga akaenda kucheza mechi nadhani na Simba. Baada na Simba Yanga alikaa siku moja tu.
Na Simba hajakaa siku moja.
Mechi ya Simba na Yanga imesha lini? Tarehe 5.
Si tarehe 5.
Sawa. Tarehe 5, tarehe 6 Yanga akasafiri kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam. Tarehe 7 Yanga akasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Singida kucheza na Singida. Tarehe 8 Yanga ndio inacheza. Hapo Yanga mazoezi kafanya lini? Kamaliza kucheza tarehe 8 na Singida. Tunajua Singida hakuna uwanja wa ndege. Lazima upande basi kutoka Singida mpaka Dodoma. Dodoma kama una hela ndio upande mwendokasi uje Dar es Salaam. Tarehe 11 Yanga akaja kucheza Dar es Salaam. Angalia mechi hizo. Tarehe 11 Yanga akacheza Dar es Salaam. Tarehe 14 Yanga akaenda kucheza Dodoma na Prisoni.
Kwa hiyo ratiba zimebana, au sio?
Siangalia hapa Yanga muda gani wamefanya mazoezi? Mwalimu anaenda kutibu makosa muda gani? Leo hii unatoka shabiki wa Yanga usiojitambua, hata kadi ya Yanga hujalipa, unakuja kusema mwalimu hafai. Hata kama tukimleta Guardiola kwa mechi zilivyopangwa, hauwezi ukaenda kuipata timu bora.
Bana, Pamba Jiji walikuwa bora kiasi gani Nasoro jana?
Mimi Simba nimekuambia muda mrefu, Simba bado hawana timu ya kwenda kuchukua ubingwa.
Ila inalazimishwa iende kuchukua ubingwa. Kama unaona Simba hata kama anacheza, hawachezi kwa combination au kwa mfumo wa mwalimu. Kila mtu anacheza tu yake. Yanga ana stiki mechi nne anatoa sare, kaangalie wanachezaje. Alafu kawaangalie Simba. Jana ukiangalia ball position, Pamba na 60, Simba na 40. Kwa hiyo maana yake Simba ilikuwa timu ya pili kwa Pamba. Susha hila. Ndio maana nakurudia tena, Yanga kama inapambana na timu zipo ndani ya ligi, hizi timu zote hazimuwezi. Ila Yanga anapambana na wengine hawapo ndani ya ligi,
Kuna watu wako nje.
wapo nje ya ligi.
Ndio maana matokeo ya jana wameumia sana.
Matokeo ya jana wameumia bodi ya ligi kuliko Simba. Matokeo ya jana bodi ya ligi na shirikisho wameumia zaidi kuliko shabiki wa Simba.
Uliona watu
Kwa sababu usinikate maneno timu yako hiyo. Hiyo timu yako unanikata maneno.
Yamekuwa hayo tena Nasoro. Mimi
Kwa sababu bodi ya ligi wanambeba Simba. Hawajui kama mtoto wenyewe wanambeba taila.
Abebeki.
Abebeki, yani sawa sawa wewe ndani una mwanao, una mtoto wa marehemu. Wewe unamnyanyasa mtoto wa marehemu, unamwona unamkomoa, kumbe unamfundisha maisha, kumbe huko mwanao choko.
Jana mpaka wakatolewa na mabomu jana.
Sasa shehe wangu, Yanga imepata sare 4. Si ushaelewa? Umemwona kuna shabiki katupa mawe?
Hatujai kuona hata mabomu.
Au mashabiki sijui wameenda kuvamia nani? Mashabiki wa Yanga wanajua mpira una matokeo matatu. Ujue shida yao wanawamaanisha mashabiki wa Simba kwa wana timu bora na wakati hawana timu bora. Matokeo yake wanaenda uwanjani wanajua kabisa wanaenda kushinda. Ikitoka sare ndio wanatokea shida kama ile. Tunaomba masaa 72 yafanye kazi haraka sana. Tunaiomba, hakuna mtu asiyoona. Ile ukitizama kwa haraka ni faini labda timu ipigwe milioni 20 labda ndio kidogo itakuwa afadhali.
Ila tano hii sio.
Tano za vurugu zile mpaka mabomu, yaani maaskari wameharibu mabomu.
Yaani serikali imeharibu.
Maana serikali imeharibu mabomu pasipokuwa na shida kwenda kuharibu mabomu. Sio kabidi wao wafidie kwenda kulipa mabomu.
Kwa hiyo milioni 5 sio.
Ile pale kwa kanuni ukiitizama milioni 20, milioni 30 faini inatosha.
Bwana Nasoro, mwamuzi wa mchezo kati ya Singida na Simba amefungiwa bana. Miongoni mwa komenti ambazo ulikuwa unapenda sana zisikike katika masaa 72. Kamati ya masaa 72 tayari
wanachekesha watu. Wanachekesha
watu.
Mechi ya Simba na Yanga, narudi kwanza kwenye mechi ya Simba na Yanga. Mwamuzi kaenda kufungiwa msimu mzima huu. Nani huyo? Mshika kibendera huyo. Kafungiwa msimu mzima kwa sababu mshika kibendera alikosea. Wakasema wao maana walithibitisha goli halali. Ila pointi 3 Simba hawakumpa. Sio goli halali, mshika kibendera kaenda kufungiwa. Huyu jana wamethibitisha kawanyima nani? Singida penalti ngapi?
Tatu.
3. Kwa nini kaenda kuambiwa mizunguko mitatu? Alokataa goli moja kapigwa msimu mzima. Aliokataa penalti 3 kaenda kupigwa mizunguko mitatu. Wewe huoni kuna shida?
Kwa hiyo adhabu haitoshi ya mwamuzi.
Tuangalie huyu huku. Huyu kapigwa ngapi? Mshika kibendera huyu wakati. Hivyo mshika kibendera na mwamuzi wakati mwenye nguvu wepi?
Mwenye nguvu si wakati.
Sasa inakuwaje kibendera apigwe msimu mzima? Huyu huku apigwe yaani mizunguko mitatu, yani mechi tatu tu. Mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili, wa tatu anautenda kazini. Huoni kuna shida? Kwa hiyo maana yake watu wakaenda kuharibu mechi za kufungwa Simba. Yaani hapa Simba ujue ndo anabebwa. So, mtu akiharibu mechi za kufungua Simba anaenda kupigwa mizunguko mitatu. Mtu akienda kuharibu mechi za kushinda Simba anapigwa msimu mzima. Wewe huoni kama kuna shida hapa? Hapa kuna shida. Yule kule kapigwa na faini ya hela, huyu huku faini ya hela hamna.
Huko hamna hela.
Sasa huoni kuna shida? Ndio maana kakwambaje bodi ya ligi haieleweki. Bodi ya ligi imelala upande mmoja. Na pili, sio bodi ya ligi peke yake, kuna mtu ikifika wakati na saa tutaongea, hatuogopi polisi hata jela, hatuogopi. Amekuja kuharibu ligi.
Nani?
Anatoa maagizo, yupo mtu ikifika wakati tutamtaja.
Sasa si umtaje
Nimekuambia tena tunaanza kumpa salamu, maana akiona hivi atajua tuwa tunamwambia yeye. Ikifika wakati tunamwambia, si hatuogopi polisi. Polisi ile mbona imetengenezwa kwa ajili yetu sisi, sio nguruwe.
Huyo mtu yuko Simba?
Yupo nje ya mpira. Labda nikwambie yupo nje ya mpira ila anatumia madaraka yake.
Yuko hapa Tanzania lakini.
Sasa hii yupo wapi sasa? Si unazungumza. Kapewa madaraka kidogo anajisahau. Ila tunamwambia hii Yanga.
Anaongoza.
Sisi tumemwambia hii Yanga, usitake kusudi nimtaje, usinipeleke huko huko, mimi sifikii. Unakonipeleka wewe mimi huko nishaamka. Hii akiona atajua ni mimi nini namaanisha. Hii akiona atajua mimi namaanisha. Kama ataendelea namtaja.
Lakini
hii nampa onyo. Hii nampa onyo.
Ni kiongozi wa serikali.
Sasa utajua wewe. Ila hii nampa onyo.
Si ndo nauliza.
Hilo utajua wewe kama kiongozi gani. Ila mimi nishasema na yeye mwenyewe akiona clip atajua mimi namzungumzia yeye.
Yaani mpaka hapo ashajijua. Lakini yuko kwenye sekta ya michezo.
Akitizama atajijua.
Yuko kwenye sekta ya
awe wa michezo, awe serikalini, awe wapi, ila akiona yeye atajua.
Ilimradi ujumbe umemfikia.
Ujumbe umefika.
Anaiumiza tu nyinyi Yanga.
Sisi kanuni yetu kitu kimoja hapa ngome. Sisi Yanga kwanza, mtu mwingine baadaye. Sisi hatuangalii sura. Ukijipendekeza tunakulipua. Ukimwaga mboga sisi tunamwaga ugali.